Kwa hiyo walikuzuia hata kuingia kumbe.
Kuzuiliwa nilizuiliwa, lakini niliyemwona ni mume wangu. Naye aliniambia yani kuna adhabu tutakuja kupewa adhabu ndogo tu ya mkono. Ni kweli nikaja nikaamka kabisa mkono umekataa kufanya kazi. Huu hapa wa kushoto.
Mkono kauma.
Nilikuwa sijachorwa hivi. Yaani kama leo umeamka tu unauma. Siwezi kushika chochote. Siwezi kukunja. Kesho yake nimeamka dada akamsema hivi. Yaani wewe umeanza kufanya hivi hivi, kesho utaamka tu na jeraha lingine. Kweli kesho nikaamka nimeandikwa andiko nimeandikwa nini ndio kama hizi alama hii.
Ndio hizo alama alama.
Okay.
Sasa hivi zimefutika kabisa.
Zilikuwa zimechorwa, ukimwona unamkimbia.
Mm.
Sasa hivi unajisikiaje ndani yako?
Sasa hivi najisikia raha, japokuwa raha ilo na maumivu. Kwa sababu kuna muda yani najisikia na uchoka kabisa, naumwa na mara vichomi hivyo hivyo. Muda mwingine kwa mfano kuna mama mmoja sijui muona alinipa sijui ni mstari wa kusoma, nina ukariri kabisa mama. Lakini nikisema hivi sasa ni ukariri nianza kuongea mwenyewe nasahau, hata sikumbuki.
Okay.
Na ameniambia hivyo ukija, amesema ukija kanisani umeukariri, najiuliza nitaanzia wapi kukariri. Na ninasoma kabisa naweka kichwani. Nikianza kutaka kusema nasahau kila kitu. Na ninasali hakuna tu kurudi chochote.
Sawa. Lakini unapenda.
Napenda sana kukariri lakini hakuna.
Okay. Lakini yale mateso ambayo mandoto ya kipepo, manyoka ukilala
Hiyo inakuja mara moja moja naota na nini naota.
mara moja sana.
Kwa sasa hivi ulipofikia sasa hivi, unaweza ukamwona binadamu ukamtamani.
Muda mwingine namtamani.
Muda mwingine unatamani, muda mwingine hamna.
Hapo nyumbani ulishatamani tena.
Sijawahi.
Uliachia kipindi kile kile ulipokiona basi. Lakini nje ukiona unatamani.
Natamani sana. Tena yule mama wa hapa natamani sana.
Yule yupo hapo.
Yupi yule?
Hapo hivi nyuma.
Okay.
Yule ambaye aliyeingia ndani. Yule aliyeingia kibandani ndio unamtamani.
Natamani sana. Lakini ndio hivyo tu moyo mwingine hivyo nini. Na watoto wake kwa vile wananiangalia vibaya. Mimi wakiniangalia vibaya mimi nabaki nacheka tu. Maana najiuliza sasa wa hivi nitawafanyia nini? Baki tu nacheka. Mama huyo ana vitu vingi tu ndani mwake, siwezi nikasema sana.
Ya kichawi,
Anavijua yeye, anavijua. Ana mapembe.
ni mchawi
Ana vitu vingi vya kutia watu mikosi. Anavyo. Hata madawa ya kuwa na ya kuwafanya watu kila kitu.
Kipindi kile ulikuwa na uwezo wa kwenda ukayatoa.
Siwezi nikamtolea, ile ni mali yake.
Kama na wewe ulivyokuwa na mali yako.
Ni kama na wewe jinsi ulivyomiliki hii nyumba. Si ni miliki yako, nitakuja nikutoa vile nyumba kutoka kwenye nyumba. Sasa siwezi. Yaani hata kama nikisema sijui mimi sipatani na vitu kama vile mama. Yaani hata kuvishika.
Kuhusiana na hali ya kuacha, yani pengine kipindi labda huko huko ulishawahi kutamani labda kuachana na hivyo vitu au labda ukiwa huko unatamani kuendelea tu?
Yaani hata sijatamani kuacha, sijatamani kufanya nini.
Mm.
Nishatamani, yaani mimi nishaona kama maisha ya kawaida.
ulipokuwa huko.
Yaani naona kama maisha ya kawaida. Kwa hiyo siko eti hata kufikiria sijui nikawatoe, sijui nini. Ila kuna kipindi tu mama yangu aliniambia tuende tukayatoe. Tukaenda sasa kutoka kwa mganga eti tukatoa mbuzi na nini, alitoka.
Mm.
Akasema wewe hatukuwezi, tuairishe. Ukiniambia kwenda kanisani, na mimi napanga kabisa hivi, hebu jamani leo tuendeni kanisani.
Mm. Mm.
Nimelala usiku wa leo Jumamosi, kesho naamkia Jumapili. Nalala kuanzia usiku hadi mnakuja kutoka kanisani. Ndio napata fahamu tena hadi unimwagie maji. Ndio napata fahamu hivyo.
Na wengine kuna baadhi ya wengine ambao mkiwa huko mnawatamani pia huwa mnawaita kufanya kazi ambayo unaifanya kama wewe. Yaani ni watu wa aina gani ambao wanaweza wakaitwa kwenda kule?
Kwa kule hapana.
Eh,
Hawezi kuitwa mtu wa kutoka huku duniani wa kupelekwa kule, hapana.
sio kila mtu yeyote. Eh,
Yaani mpaka mkuu labda amempenda mtu fulani atawaagiza, mtamfuata.
eh.
Kuna wengine tu ambao wanashawishika kuungana na kule, wanashawishiana tu wao kama wao.
Na kuna njia nyingine zozote za kuzuia kwenda kule tofauti na kuomba?
Hamna njia nyingine.
Hamna njia nyingine.
Kwa hiyo ni wokovu tu.
Sasa utanipeleka kwa mganga mimi nikaanza sijui kufanya madunguli. Naweza hata nikaua pale pale. Sio wengine, kuna nilienda kuaguliwa. Semaga uganga sijui. Nilienda kuaguliwa eti anasema nimwagie damu. Kati mimi najua damu na kunywa, yeye anataka nimwagie.
Anataka mwaga chakula.
Unamwaga chakula, anataka kumwaga soda.
Umelamba mwili mzima.
Akumwaga.
Eh.
Nilimwambia ukinimwagia mimi nakuua na wewe.
Kanisani sasa hivi ulienda, tulikuombea.
Unatamani kitu gani kanisani?
Mimi natamani tu kuomba ni hivyo hivyo, kuimba kwaya sijui nini.
Ujue kuomba, ujue kuimba.
Napenda.
Ukiweza hiyo utafurahi sana.
Na kuokoka napenda.
Napenda sasa hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sasa hivi umeshaanza safari hii, nafikiri kule kuzimu amekasirika sana.
Amen. Ndio hivyo sasa, kwani huu ukiwa kwa mfano wewe ukimsaliti mke wako anafurahia? Na hivyo hivyo sasa.
Hapa kasirika sana.
Ngoja niulize kwanza swali la mwisho kwa Amina.
Sawa.
Amina, umesema kwamba watoto wako walishawahi kuja hapa. Tangia umeenda kanisani, hao watoto walishakuja?
Wale watoto nawaona sana.
Wanakuja
Kwenye ndoto.
Wanapita pita.
Wanakuja kabisa, muda mwingine wanakaa.
na wanakula.
Ila ukitaka tu kuomba kwamba eti niwazuie. Tangu nimeenda kanisani sasa wamenifundisha kuombaomba. Ila tu nikitaka kuomba muda mwingine nakabwa hapa. Nashindwa kutoa ile sauti.
Okay.
Nakaa kimya. Nawaangalia tu watacheza hapo. Wataenda kwenye kitanda cha na jinsi anavyochati simu wanamuona. Sio anafanya nini? Wanaona kila kitu. Ndio wanacheza, watacheza, watamaliza watasema mama sisi tunaenda.
Ukitaka kuomba pale unashinda.
Unashindwa, yani kitu kinakuja kinakukaba kabisa.
Kwa hiyo nikuulize tena.
Na bado ni weupe vile vile kama wale.
Ni vile vile, ila sasa hivi ni wakubwa kidogo.
Sasa utafanyaje ili uwasahau na wao wakusahau au unawapenda?
Mama, hapo mimi kwa kweli jinsi ya kusema kwamba wanisahau haiwezekani. Ila tu mimi na mimi sidhani kama naweza kusahau, kwa sababu wale ni kama vile na mimi nimetoa damu yangu kuwazaa. Labda tu nitakuwa nakumbuka nina watoto sehemu fulani, ila napenda sana kuokoka. Sio eti kwamba napenda sijui nini.
Kukaa na hayo hayo majini.
Ndio maana nimekuuliza mimi kwamba hivi, unajua utakapookoka, wokovu ni tofauti na vitu kama hivyo. Hivyo vitu ulivipata kiharamu.
Sawa, ila sasa mama, hata kama nilizaa watoto wapi, huwezi kusahau ile ni damu ilimwagika eti.
Kwa hiyo bado unawapenda.
Sio kwamba eti nawapenda, huwezi kusahau.
Yaani unakuwa unakumbuka, yaani unakuwa kumbukumbu ipo.
Yaani kukumbuka, tuseme ni kumbukumbu ile utakuwa unakumbuka.
Unakuwa unakumbuka kilisha kufanyika.
Utakumbuka tu. Hata kama ukienda kuwasimulia watu utakumbuka.
Ya utakuwa unakumbuka sawa.
Siku moja ulituambia kwamba mimi katika maisha yangu sitakaa nikaolewa. Kwa sasa hivi ulivyoingia kanisani, uko tayari utapata mchumba utaolewa?
Ni kabisa, yani kabisa. Mimi mama siwezi nikakuficha, mimi mchumba huyo wa binadamu sawa nilikuwa naye. Ila nilikuwa sijawahi kwa sasa sawa naweza nikaolewa.
Kwa sasa sisemeni tena. Kwa sasa hivi
Naweza nikaolewa.
umeshavunja agano na mashetani. Umevunja kabisa?
Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Kibiti, au jina la kwanza Edward Petro Kibiti, mchungaji wa kanisa la Anglikana. Kwa kweli, kwa kifupi, namshukuru Mungu sana kwa sababu nguvu ya Mungu wetu na nguvu ya Yesu Kristo haina ulinganifu, kwamba unaweza kulinganisha na nguvu ya mganga wa kienyeji au na mchawi wa aina yoyote anayeenda kwa kule kuzimu, au huwezi ukailinganisha hiyo nguvu na wale watu ambao wachungaji wanaoenda kuzimu. Hiyo nguvu unaiona kulingana na mazungumzo haya ni ya tofauti kabisa, na ndio maana tumeweza kuteka. Angalia binti huyu anavyosema, wale watumishi wa Mungu wakubwa wanaoenda kuzimu, yeye hawezi kumwombea. Lakini sisi ambao hatujaenda kuzimu, sisi ni wahubiri wa kawaida kabisa, watu wadogo kabisa, hatusikiki, hata hatujafika hata kusikika kimkoa, hati mkoa, ni wahubiri tu wa vijijini. Lakini kwa sababu tuna Yesu, huyu binti amekubali kuombewa na sisi na nguvu ile imeshindwa. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa watu ambao wanafikiri hapa duniani unaweza ukalindwa, unaweza ukalindwa na majini, unaweza ukalindwa na uchawi, unaweza ukatumia uchawi ukatajirika, na washauri waje kwa Yesu. Yesu ana mamlaka ya pekee kuliko mamlaka nyingine. Na huyu binti, wakati mwingine ni watoe hofu wale watu ambao wanaosikiliza ushuhuda huu, ni kwamba ndo bado mchanga. Tumemwombea wiki mbili zilizopita, siku ya kwanza na siku ya pili ni wiki ya Jumapili. Kwa hiyo ameombewa mara mbili, lakini niseme kwamba ameamua kuokoka, ndio maana ametoa siri hii. Mikataba ya siri, mikataba ile aliyosaini kuzimu tulishaifuta, na ndio maana sasa hivi amekubali kuokoka na yuko kwa Yesu na anatoa ushuhuda vizuri kumwaibisha shetani. Nitoe wito wale watu ambao wako tayari kuokoka na kumwamini Yesu, Waje kwa Yesu, watafute watumishi wa kweli. Na watumishi wa kweli sasa yuko waona, wasitafute majina makubwa. Nenda kwa mchungaji, hata kama ana suruali moja, ana kanisa la mabanzi, lakini nafaa kuombea huyo, hata usipopona kichwa, lakini ujue ni mtumishi wa Mungu, kuliko utisho na majina makubwa ukaomba ukapona, lakini si watumishi wa Mungu. Kwa ushuhuda wa binti, natoa wito watu wamuamini Yesu Kristo. Niseme tu labda namba yangu ni 0754 91 30 11, 0754 91 30 11. Mtu yeyote atakayetaka kunitafuta au kumtafuta huyu binti, tunaye vizuri kabisa, tutamfundisha wokovu. Sasa tumekabidhiwa sisi, ni gharama yetu kuitoa, kufunga na kumfundisha kuomba na kujikinga na hiyo mikataba. Anitafute, anaweza kupata ushuhuda vizuri na akamuona sasa anatamani kuwa mwanakwaya, atamwimbia Bwana. Au kama mtu anahitaji ushauri wowote wa kiroho, namkaribisha. Wala sio mimi tu, wako watumishi wengi, naweza nikamwelekeza, nenda kwa mtumishi fulani akakusaidia shida. Tunachotaka tukifa twende mbinguni.
Kanisa liko sehemu gani?
Kanisa letu liko hapa Nyakato, panaitwa Shule ya Biblia ya Nyakato, kanisa la Anglikana. Bwana awabariki sana.
Hadi kufikia hapo ndio tunakuwa tumefika mwisho wa ushuhuda wetu mzuri kabisa, ushuhuda wa Monika Mlawatu. Bila shaka huu ushuhuda utakuwa umekubariki sana. Mimi nikushukuru wewe ambaye umeweza kufuatilia, lakini kwa wewe ambaye ni kwa mara ya kwanza kabisa unatembelea channel hii, hakikisha una subscribe ili uendelee kupata shuhuda nyingine nyingi zaidi. Kwa hiyo pia nikumbushe wewe ambaye utahitaji kuleta ushuhuda wako, tuwasiliane kupitia nambari zangu za simu ambazo zinapita mahali hapo. Hebu nitafute, alafu tutaweza kufanya kazi. Tunahitaji shuhuda nyingi nyingi sana ili watu wengi wazidi kubarikiwa. Kwa hiyo ushuhuda wako ni muhimu, nitafute ili tuweze kufanya kazi. Mimi naitwa Jacktan Msafiri, mtoto wa mwalimu Bebe Binticha. Tukutane katika ushuhuda mwingine ambao unafuata. Asante na uwe na siku njema. Bye bye.